Naweza kukaa.
Karibu.
Asante.
Nadhani uko tayari.
Ndio.
Okay, sawa. Sasa nitakuuliza maswali.
Ndio.
Naomba nianze swali la kwanza.
Ndio.
Mtu aliyezaliwa mwaka 1928 hivi sasa ana umri gani?
Okay. Hebu kuwa specific, huyu mtu ni mwanaume au mwanamke?
Okay. Mwanaume aliyezaliwa mwaka 1928 hivi sasa ana umri gani?
Bado haujawa specific. Hebu kuwa specific, amezaliwa mwezi wa ngapi?
You are a failure. You are a failure. You can never make it.
Mwanaume aliyezaliwa mwaka 1928 tarehe 16 mwezi wa kwanza hivi sasa ana umri gani?
Bado haujakuwa specific. Amezaliwa tarehe 16 ya mwezi wa kwanza saa ngapi?
It is finished.
Mwanaume aliyezaliwa mwaka 1928 mwezi wa kwanza tarehe 16 saa 6 kamili sasa hivi ana umri gani?
Ndio. Bado haujawa specific. Amezaliwa saa 6 usiku au amezaliwa saa 6 mchana?
Mwanaume aliyezaliwa mwaka 1928 tarehe 16 mwezi wa kwanza saa 6 kamili usiku sasa hivi ana umri gani?
Ndio. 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 Okay. Bado hujawa specific. Huyu mtu amezaliwa nchi gani? Kwa sababu mtu mfano mtu aliyezaliwa California, sisi Tanzania na California tunapishana takriban zaidi ya lisaa moja. Kwa hiyo obviously mtu aliyezaliwa California.
Okay, hamna kazi hapa. Nenda katafute kazi sehemu nyingine. Hapa hapa kufai.
Hapana, samahani.
It is finished.
Samahani mzee.
Kulikitaka.